Nikuombe kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa hapa Udambwi Media. Na leo nimekuletea utofauti wa kitabia kati ya Wamanyema na Waha ndani ya mkoa wa Kigoma. Tabia namba 1 ni shughuli. Wamanyema wengi ni wafanyabiashara na shughuli zisizotumia nguvu. Shughuli zao nyingi ni za akili, lakini Waha ni wapiga kazi za aina zote, hawachagui ziwe ngumu au za akili. Tabia namba 2, Waha sio wajuzi sana wa mazungumzo. Wao ni vitendo zaidi kuliko mdomo, isipokuwa wachache tu. Lakini Wamanyema wengi ni wazungumzaji wazuri, hususan katika kutetea jambo au kulipamba jambo, usije ukampa nafasi huyu. Tabia namba 3, Waha wengi waliofanikiwa katika elimu wanazo nafasi nyingi maofisini kuliko Wamanyema, kwa sababu Wamanyema wengi hata wakimaliza elimu zao za juu hupenda kuanzisha vitu vyao. Hawapendi kazi za kusimamiwa, wao hufuata kile wanachokiamini. Tabia namba 4, ugumu katika pesa. Waha ni watu wa malengo, hatoi pesa kama hakuna maslahi ya lengo lake. Yuko radhi alale chini, lakini lengo lake litimie. Katika swala la pesa, Wamanyema ni watu wa kutumia sana pesa na ni watoaji sana. Muha anaweza akawa na mamilioni ya pesa wala usimjue, lakini Mmanyema akipata pesa utamjua tu. Tabia namba 5, uaminifu. Hii ni tabia ya watu wote wa Kigoma. Tabia hii imerithiwa na makabila yote mawili, Waha na Wamanyema. Wote ni waaminifu isipokuwa wachache tu. Ngumu sana kumkuta Muha au Mmanyema katika kesi za utapeli na za wizi. Ni waaminifu sana hawa watu. Tabia namba 6 ni kujiamini. Wamanyema wamekuwa wakijiamini sana, yani overconfidence katika kila jambo. Hawaogopi kwenda popote pale au kuzuia jambo lolote lile, hususan katika jambo au mambo yanayohusiana na haki. Ni watu wa haki sana, lakini Waha ni watu wa kutafakari pale anapokutana na vitisho au anapohisi hatari, kujirudi nyuma na kuvumilia hata kama ni haki yake. Lakini tabia namba 7 ni kurudi nyumbani. Waha wameongoza kwa kurudi nyumbani na kujenga nyumbani, ila ndugu zao Wamanyema hawapendelei sana kurudi nyumbani. Mmanyema anaweza kufaidisha sana sehemu alipo kuliko kwao. Wao huamini maisha ni popote. Tabia namba 8, Wamanyema wengi ni watu wa sanaa, michezo, burudani, harakati na siasa. Ndiyo maana Kigoma ilikuwa ya kwanza kupeleka mpinzani bungeni. Necha yao wanapenda sana kuongoza kuliko kuongozwa. Ni watu ambao wanachukua muda mwingi kuanzisha vitu vyao kuliko kuendeleza vilivyoachwa. Lakini Waha ni watu wa kufuata mamlaka yalipo. Muha ni mzuri sana katika kuzitazama fursa zilizopo na kuendana nazo kulingana na mazingira. Muha akikwambia kuna jambo anafuatilia, basi unatakiwa kuamini, kwani anamaanisha kweli. Lakini tabia ya 9 na ya mwisho ni umaridadi. Waha sio watu wa kuvalia sana, hata kama ni mtu mwenye pesa nyingi hawezi akapiga pamba. Wao maridadi sio kipaumbele. Wamanyema sasa ni watu wa mitoko na ni maridadi sana katika kuvaa, wasafi na watanashati. Hata kama ni maskini lazima atatinga tu pamba. Lakini yote na yote, wote wanaishi pamoja, wameoleana, wamezaliana na wanashirikiana katika kazi za kila siku. Kama una tabia nyingine ambayo nimesahau, weka komenti yako hapo chini, tutaipitia. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe. Karibu.